Bado mapema, soko halijachangamka. Hii tozo ni kubwa, wangetupunguzia kidogo.
Asema hata viongozi katika soko letu hili viongozi wamelala sana, kwa sababu hata viongozi ndio wamechangia sisi ambao tupandishwe juu.
Changamoto zimekuwa ni kubwa sana, masoko yamekuwa na changamoto mbalimbali, lakini leo sisi hapa Tuty TV tumedondoka maeneo ya Magomeni, soko la Magomeni, sehemu pekee ambayo kuna wafanyabiashara wengi sana ambao wanafanya biashara mbalimbali. Inafahamika kwa sasa hivi kuna soko jipya ambalo limefunguliwa hapa Magomeni, ambapo soko hilo bwana limekuwa na changamoto nyingi sana ambazo unahitaji kufahamu nini na nini ambacho kimetokea. Mimi naitwa Msafi _47 na hii hapa ni Tuty TV. Kutana na mwamba mmoja ambaye kwa sasa umemkuta kama anapiga msosi hivi, lakini bado tunataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na soko. Mambo vipi brother?
Poa poa.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Rashid Mohamed Kiama.
Jina kubwa.
Yeah, man.
Bango ni kubwa.
Kweli.
Eh bwana, sisi tumekuja hapa kupiga story mbili tatu kuhusiana na soko.
Naam.
Ili soko limeanzishwa na watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kwamba soko limekuwa aliingizi pesa nyingi tofauti na mapato ambayo yanapatikana. Je, kuna ukweli ndani yake?
Yote yanaweza ikawa.
Tunataka tufahamu kuhusiana na tozo.
Tozo kiufupi, tozo kubwa. Kwa sababu kizimba kwa siku yani sawasawa thamani yake kama 500 hivi.
Kwa mnalipa kwa siku, kwa mwezi au ni namna ipi ambayo mnalipa hiyo tozo?
Kwa mwezi, kwa mwezi. Tozo kwa mwezi, maana kuna ushuru wa kila siku. Kwa siku lazima yani hiyo ushuru 100 umeme, 100 maji, yani sawasawa na 500 kwa siku, kila kizimba 500. Alafu ukiangalia hali ya uchumi katika mazingira, biashara inakuwa bado haijachanganya. Kwa hiyo inakuwa mfanyabiashara bado ananyonya.
Mnalipaje hizi tozo?
Tozo kwa siku kizimba kinalipa 500. Hiyo 500 imegawanyika katika makundi matano. Kuna usafi, kuna maji, umeona bwana, kuna umeme. Kwa hiyo ukipiga hesabu unakuta 500 kila kizimba kilipi. Ukiacha nani kizimba kwa mwezi unabidi meza ulipie kule katika manispaa.
Yaani meza unalipia tofauti na tozo.
Kule tofauti na hiyo 500 kila kwa ajili ya hivyo vitu nilivyokutajia. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa mfanyabiashara bado inamkaba kwa sababu biashara bado haijachanganya. Kwa hiyo unakuta inamshinda kufanya kuendeleza biashara. Umeona? Kwa hiyo imeshafika tamati kwamba mtu asiolipia kwamba afanye nini? Aache kizimba. Kwa hiyo inakuwa mfanyabiashara inabidi aache tena kizimba ili angalie mambo mengine, kwa sababu kashindwa kulipia na biashara yenyewe akiweka biashara itoki kulingana, kwa sababu kuna watu wengine wamepanda juu wa gorofa. Umeona, kwa sababu biashara zetu zinashabiana
Kwa hiyo juu na chini kuna utofauti.
tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo afadhali ya chini kuliko ya juu. Afu biashara katika biashara inabidi mpange ule, biashara zinategemeana, mtu hapa akipanga nyanya, yule kapanga bamia, yule kapanda dagaa. Kwa hiyo mteja akija akichukua nyanya hapa, anajua bamia anaenda kuchukua pale, vitunguu anaenda kuchukua pale. Lakini unapomweka mbali, kwa hiyo na lazima biashara iwe ngumu, iwe na changamoto.
Inasemekana mlikuwa mnafanya biashara nje na ilikuwa ni biashara inakwenda vizuri sana. Imekuwa vipi ama ilikuwaje? Sababu kubwa ilikuwa ni nini ambayo ilisababisha mpaka mkaingizwa humu ndani katika soko hili?
Baada ya kujengwa ile miundombinu ya serikali kuamua kuboresha, wao ndio wamejenga ile gorofa. Yaani uboreshaji wao wa serikali, lakini hawajawashirikisha wafanya biashara katika eneo husika. Lakini wangetuhusisha, tungepanga maamuzi ya nani kwamba bora liwe flat tu lisijengwe gorofa, ili mteja anapoingia anapata huduma faster, haina haja tena kupanda juu. Ujue mteja wengi wanakuwa hajazoea hali hii ya kizungu, sio Afrika asili yetu. Kwa hiyo Mwafrika huwezi ukampandisha juu hata mara moja, hawezi kupanda.
Kwa hiyo imekuwa kama kipengele.
Kipengele. Kwa hiyo imemfanya mtu anashindwa. Kwa hiyo hata akiamua na akija hapa akikuta nyanya kaiona chini, ananua chini, hawezi akapanda juu. Kwa hiyo ni changamoto hiyo.
Changamoto ipi kubwa nyingine?
Changamoto kubwa ni nani? Eneo husika tu, yani eneo la humu ndani. Changamoto kwa sababu kumegawanyika makundi, kuna watu wa nje na kuna watu wa ndani. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo.
Kwa watu wa nje tozo zao zipoje?
Yaani kuna mgawanyiko wa masoko mawili. Kuna kule nje na kula huku ndani. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo, mtu anapokuja mteja hawezi kuingia huku sokoni, anaanzia nje. Kwa hiyo wa ndani kakosa hela, wa nje kapata hela. Kwa hiyo ndo mtihani uliokuwepo.
Sasa wale watu wa nje labda Wamewekwa na serikali ama waliamua tu wao wenyewe kufungua binafsi?
Lile soko lile latoka muda la muda, ili nalo soko la muda. Kwa hiyo kumeshindikana uelewano baina ya watu kipande hizi masoko haya mawili, lakini angepatikana maelewano basi watu tungekaa sehemu moja na kazi ingefanyika na watu wangepata hela na watu wangelipa kodi, kila kitu kingeenda sawa. Lakini kuna mgawanyiko, kwa hiyo lazima biashara iumbe.
Nini kifanyike mzee?
Hapa suluhishoni makubaliano baina ya masoko mawili kiwe kitu kimoja, kwa hiyo biashara itafanyika. Kama wa ndani waje wa nje waje ndani, tuwe kitu kimoja, basi biashara itafanyika na kila mtu ataweza kulipa kodi kwa kuwa biashara inaonekana. Huo ndo suluhisheni inabidi iwe.
Toa ushauri kwa serikali, nini kifanyike ambacho unaona kipo tofauti?
Makubaliano baina ya soko la nje na la ndani iwe kitu kimoja.
Lakini nje kuna uongozi.
Nje kuna uongozi na huku ndani kuna uongozi. Kwa hiyo viongozi wakae, waliangalia, walitatue jukumu gani lifanyike.
Habari yako mzee?
Safi bana, mambo vipi?
Bwana mzuka sana. Unaitwa brother nani kwanza kabla ya yote?
Mimi naitwa Brother Modi.
Brother Mudi. Brother Mudi, unashughulika na nini hapa katika soko la Magomeni?
Katika soko la Magomeni mimi nashughulika na uuzaji wa matunda, matunda mchanganyiko. Tunauza matunda kulingana na msimu. In short ni hivyo, nauza biashara mchanganyiko.
Biashara inaendaje?
Biashara bado sio nzuri. Biashara ni ngumu, soko lina changamoto. Soko lina changamoto, biashara haiendi vile inavyotakiwa. Na haiendi inavyotakiwa hii kutokana na mzunguko wa watu umekuwa mdogo. Naona watu si wengi wanakuja sokoni. Watu wanakuja wengi, basi na biashara nayo ingechangamka.
Kabla ya kuingia katika soko hili mlikuwa mnafanya biashara wapi?
Kabla ya biashara hii, tulikuwa tunafanya biashara nje ya soko. Kwa hiyo tumeambiwa tuingie ndani ya soko na tumeingia. Sasa changamoto zimekuwa kubwa, biashara inakuwa sijajua kwa nini. Yaani ukitoka nje ya soko kuna unafuu, ukiingia ndani ya soko unakuwa unaumia. Sijajua hapo tatizo liko wapi.
Sababu kubwa ambayo imesababisha mwingizo humu katika soko hili na biashara imekuwa ngumu ilikuwa ni nini hasa?
Ni kwamba watu wote wanatakiwa waingie sokoni. Ndio kwa mujibu wa sheria watu wote wanatakiwa waingie sokoni kwa sababu sokoni ndio sehemu rasmi ya kufanyia biashara. Hiyo ni sahihi kabisa. Tuko hapa katika sehemu rasmi tunafanya. Tatizo sasa limekuja kwamba ndani tumeingia lakini biashara ni ngumu.
Hapo hapo kwenye biashara ni ngumu. Sasa kuna tozo ambazo zinatozwa ili mradi biashara iweze kwenda na vile vile nyinyi muweze kupata faida na mambo mengine yaendelee. Tozo zipoje katika soko hili kwa sasa? Kabla mjakuwa nje na sasa hivi imekuwaje? Tozo za nje zilikuwaje na sasa hivi zipoje humu ndani?
Tozo kwa mundani tunatozwa kwanza kuna kwa siku shilingi 500, alafu kuna kwa mwezi 15,000, kwa jumla 30,000. 30,000 si nyingi, lakini ni nyingi kulingana na changamoto ya soko. Kwa jumla yake ni 30,000. Kwa 30,000 si nyingi, lakini nyingi kutokana na changamoto za soko. Soko halina biashara. Biashara ni ngumu, kwa hiyo 30,000 inakuwa ni kipengele kwa upande wetu.
Changamoto imekuwa ni ipi haswa?
Changamoto ni kwamba mzunguko wa biashara ni mdogo, na huu mzunguko wa biashara unatokana na kwamba eneo hili unaloliona la Magomeni hapa, hii eneo ambalo lipo soko la Magomeni, kwa upande wa kulia kwako na kuangalia huku hakuna sana wakazi, kuna mahakama, kuna polisi, kuna manispaa, kuna hospitali. Ni hivyo yani wakazi wako zaidi upande wa huku, na upande wa huku ambao wanatokea huko kuna watu wengine wanauzia huko. Kwa hiyo sisi hapa wanakuwa shida kidogo.
Wakati mpo nje tozo zilikuwaje?
Wakati tuko nje ilikuwa ni shilingi 200 kwa siku. Kwa hiyo shilingi 200 kwa siku, hata kama biashara mbaya ilikuwa si mbaya. Kwa sababu 200 200. Sasa tumeingia ndani, maisha yamebadilika.
Nini kifanyike labda ili muweze kuingia katika soko, soko liweze kuwa soko kubwa na wateja wawe wengi? Unadhani ni nini kifanyike katika sekta mbalimbali ya serikali labda?
Mimi nivyo, kwa mtazamo wangu ninavyoangalia kulingana na ukubwa wa soko hili, lazima manispaa au mamlaka zinazohusika wangefanya kwa namna yoyote Magomeni ipatikane bidhaa moja au mbili, zisipatikane sehemu nyingine yote isipokuwa Magomeni, kwa sababu lazima walichangamishe wao wenyewe, kwa sababu limejengwa gharama kubwa. Tunavyosikia soko limejengwa zaidi ya bilioni 9. Kwa hiyo ni gharama kubwa. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 9, kwa hiyo ni gharama kubwa.
Bilioni 9.
Sasa kama ni gharama kubwa, lazima wao wenyewe waangalie namna gani la kulipush soko liamke, kwa sababu soko limelala. Hivyo.
Sasa hivi kumekuwa na changamoto mbalimbali kuhusiana na masoko kuungua na moto. Nyinyi mmejipanga vipi na ulinzi unakuwaje katika soko hili?
Kuhusiana na masuala ya moto, ili jengo ni jengo la kisasa, ni la kisasa zaidi. Juu unachoona kwenye paa unaona wale zile pipe zile, ule ni mfumo Wa maji, ni mfumo wa zimamoto, naona zile pipe nyekundu zote zile. Na nje kule kuna mabomba. Yaani short ni soko la kisasa na mfumo wa zimamoto umo ndani. Tatizo biashara tu ni ngumu, lakini kuhusiana na masuala ya moto nini nini, yani tayari matayarisho tayari, kwa sababu jengo limejengwa, jengo la kisasa, limechukua tahadhari zote zinazotakiwa katika ujenzi.
Umesema tozo hapa ni shilingi 500 na kumekuwa na changamoto ya wateja na umesema kwamba serikali inatakiwa ichangamshe. Wewe unadhani ni namna ipi wafanye serikali ili iweze kuichangamsha soko hili?
Kwanza watu wote wanatakiwa waingie sokoni. Kusiwe na watu nje ya soko kulia wala kushoto, watu wote wawe sokoni. Hiyo ndio kwanza itakayosaidia. Lakini ya pili, kuliboost zaidi, kama kuna uwezekano kuna biashara ambayo itauzwa kwa jumla hapa soko la Magomeni, walau biashara moja au mbili. Watu bana, biashara hii bana inapatikana Magomeni. Kwa hiyo watakapokuja Magomeni watakutana na bidhaa zingine, watanunua, basi utachangamka.
Tuzungumzie labda uongozi wa hapa ni uongozi wa namna gani? Je, una uhaki ndani yake ama kuna unyanyasaji fulani?
Viongozi upo, viongozi wapo, wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria wanafanya, lakini kwa sasa hivi mabadiliko sasa hivi miaka hii ya karibuni masokoni kuna mabadiliko, kwa sababu masokoni kuna mameneja. Mameneja wale wanatoka manispaa na wanaajiriwa na manispaa, kwa hiyo wao wanakuwa ndio watendaji zaidi. Ina maana hawa viongozi wa soko wanafanya kazi lakini kwa kushirikiana na meneja. Kwa hiyo wanafanya mambo kwa kushirikiana na meneja. Ina maana meneja anapoona jambo hili silo, wale atawaambia, kwa sababu mwakilishi wa serikali kwa hapa sokoni ni meneja. Meneja kwa sababu anatoka manispaa na anaajiriwa huko. Ni
Usafi wa soko unafanywa kwa namna gani? Kuna watu wameajiriwa labda ama nyinyi wenyewe binafsi ndio mnafanya kila kitu?
hapana, hili soko ni kubwa na vitu hivyo havipo. Yaani ni kwamba kuhusiana na masuala ya usafi, kuna kampuni kabisa ambayo inashughulika na masuala ya usafi ya humu ndani. Yaani tunazungumzia ni usafi mdogo mdogo wa jengo lenyewe, njia za kupita kwenye ngazi na nini, kampuni ambayo inashughulika. Lakini kwa upande wa zile taka ambazo zinazozalishwa, manispaa wao wenyewe wanakuja kuchukua, kwa sababu kule kuna dampo sehemu ya kutupia taka. Kwa hiyo zikijaa wao wenyewe manispaa wanakuja kubeba. Lakini kuhusiana na usafi wa ndani kuna kampuni kabisa ambayo inashughulika na masuala ya usafi.
Na hiyo kampuni inalipwa na nani labda?
Hiyo kampuni inalipwa na manispaa.
Nyinyi
Lakini
vipi kuhusiana na hiyo tozo mnayotoa? So ndio tozo
ndio hiyo ni ya taka, sababu hapa ukisoma hata list yenyewe imeandikwa pale 200 usafi, 200 taka. Naona ni hivyo. Yaani tuseme ndio tunalipa sisi, ndio katika hiyo 500 vilivyoainishwa. Kuna 200 usafi, 200 ulinzi, 200 taka.
Tuseme sasa utachukua tahadhari gani au kuna tahadhari gani umechukua labda katika labda ikatokea labda tatizo lolote, kuna bima yoyote labda umejiunga nayo au kuna namna yoyote ambayo soko litaweza kuwalipa labda biashara ikatokea matatizo au maafa?
Kwa bima kama bima nisikongopee, hatuna bima aina yoyote. Hakuna bima ya biashara, bima ya maisha, wala bima ya ajali. Kulingana na mambo yenyewe yanavyokwenda. Unajua haya mambo yote yanakuja baada ya kuwa unapanga kila kitu kinakwenda vizuri, unasema hichi nilichobakia, kwa nini nisikate bima? Sasa kama inakuwa tu ugali wako mtihani, she bima saa ngapi bima? Ndio inavyokuwa.
Sasa wewe umejipangaje kama ikitokea tatizo? Kwa sababu kuna watu tushaongea nao katika soko la Karume walikuwa wanalalamika sana kwamba biashara zao nyingi zimepotea, halafu mwisho wa siku kujua ni namna ipi biashara zao zitarudi. Tuliwauliza kuhusiana na bima wakasema bima nayo hamna. Nyinyi mmejipanga vipi?
Kwa sasa bwana nisikongopee. Kwa sasa kwa swala la bima ni mtihani, na mtihani wake kutokana na ugumu wenyewe wa biashara. Sasa hiyo bima yenyewe utalipaje ikiwa tozo yenyewe unaona kubwa? Bwana, tozo yenyewe unaona kubwa. Je, bima utalipa saa ngapi? Leo mpaka leo utainga, mpaka leo watu baada ya kulipa bado hawajalipa. Unaona mpaka manispaa amebandika tangazo lile mbele yako unaliona lile na kusisitiza wafanya biashara anatakiwa mpaka mwisho tarehe 25 anatakiwa mshalipa tozo. Sasa wewe fikiria toka tarehe 1 mpaka leo watu hawajalipa. Ni kutokana na ugumu, nikiwa mimi mwenyewe sijalipa bado. Kutokana na ugumu.
Toa ushauri kwa serikali, nini kifanyike labda upande wenu?
Mimi kwa sasa hivi ninavyoona, kwa sasa hivi kwanza kuhusiana na tozo, kwa sababu bado mapema soko lilichangamka. Hii tozo ni kubwa, angetupunguzia kidogo. Kwa sababu 30,000 ni nyingi.
Na biashara haziendi kabisa.
Biashara haziendi kabisa yani. Yani hapa yani ni mtihani.
Shukrani sana brother Mudi. Mambo vipi brother? Naona una enjoy sana mwanangu. Sasa hamna kitu kabisa.
Hamna kitu wangu. Hamna kitu.
Biashara inakwenda fresh kabisa.
Biashara ngumu sana.
Kwa nini biashara ngumu sana?
Kutokana na mazingira ya juu huku mtu hawezi kupanda juu gorofani kuambia bwana mimi mguu wangu mbovu.
Mimi
Hivi unaitwa brother nani kabla ya yote?
ni waziri.
Waziri. Sasa brother Waziri, sisi tunataka kupiga story na wewe mbili tatu kuhusiana na soko lenu ili jinsi linavyokwenda, na inasemekana nyinyi kabla ya kupanda huku juu mlikuwa mnafanya biashara nje na biashara ilikuwa tamu sana, ilikuwa biashara safi sana. Kwa sasa imekuwaje labda?
Yaani kwa sasa hivi kwa changamoto ya biashara imekuwa biashara hamna, kama unavyoviona hizi kabichi sasa hivi zinakuwa inaharibika kwa sababu ya wateja kwa wanakuambia bwana sasa tupande juu huko. Ukiangalia mtaa pili kule kuna kabichi, huku mtu hawezi kupanda juu. Kwa hiyo unategemea mteja, unamtegemea ndio ule wa kila siku.
Nini kifanyike sasa katika hiyo swala hilo?
Haija kufanyika hapa, kuna sehemu na sehemu watu tingewekwa hata sehemu za chini kule biashara ingekuwepo. Sasa unaona kama fremu kama hizo hapo zimekaa tu hazina kitu. Hamna issue
Turudi katika tozo. Tozo za chini na za juu zina utofauti gani labda? Na zina ugumu gani upande wenu labda nini ambacho kinawaumiza sana katika tozo?
katika tozo. Yaani katika tozo kwa sometimes unakuja mtu anakuambia ataka tozo hujauza. Lakini ingekuwepo chini kule kidogo afadhali, una uwezo kufa njaa, lakini kwa juu huku mazingira yamekuwa magumu sana.
Sasa hapo hapo sasa tujue ni nini ambacho unaomba kifanyike kwa wadau ambao wamelianzisha hili soko ama serikali kwa ujumla.
Yaani hapa cha umuhimu hapa sasa hapa tungeshushwa chini. Tungeshushwa chini au kuna bidhaa nyingine zingewekwa juu huko, lakini hii kabichi inaenda na nini? Na mboga mboga za majani kule chini. Hata nyanya, kabichi ametuleta juu. Mteja anakuja kuchukua mboga za majani, anaona na kabichi, anachukua kabichi. Lakini mtu anakuja kule chini anauliza bwana kabichi inauzwa wapi? Inauzwa juu. Hawezi kupanda juu. Anaweza akaenda hata Ilala kuchukua. Sababu wengine wabovu wa miguu.
Kuna tofauti wa juu na chini kwenye tozo. Tozo za chini shilingi ngapi?
Tozo za chini kwenye vizimba
Tozo za juu shilingi ngapi? Na tumesikia nje huko napo kuna tozo.
tozo zipo kama sasa hivi mtu anaweza akaweka gari nje pale na tozo anachukuliwa ushuru. Chini hapa ndo yani tozo za chini na juu sawa sawa tu. Yeah.
Kwa hiyo ni shilingi 500 ile ile.
Ndio 500 ile ile.
Ila kuna mwamba tumepiga naye story huko chini anasema kwamba tozo za juu zina uhali fulani na ugharama fulani tofauti na chini.
Hamna. Sawa sawa tu.
Sio kweli kabisa.
Kweli
Sasa mwanangu, nataka tujue kitu kimoja. Sasa hivi bwana, kuna tatizo moja la masoko mbalimbali kuungua. Nyinyi mmejipangaje na ulinzi upo kwa namna gani, na ikitokea kwa mfano nini ambacho wewe umejiandaa nacho?
kwa hapa si sokoni. Kwa hapa wenyewe sasa wameweka nani hizi za mabomba ya maji haya. Wenyewe amesema kama kutaungua soko mabomba atafunguliwa na mzunguko wa maji ule.
Yanafunguka yenyewe ama
Kwa hapo sijajua.
hujajua information yoyote?
Sijajua. Ni hata mimi nimesikia tu mabomba bwana haya yakishafunguka watu kama soko inaungua ndio na wazungusha maji. Sasa sijajua kama wameweka kivipi wenyewe.
Wakati mnafanya biashara nje na kuingia ndani kuna utofauti wa pesa. Je, tozo za nje zilikuwa shilingi ngapi na huku ndani mnaposema kama shilingi 500 na biashara imekuwa ngumu sana. Nje ilikuwaje?
Tozo za nje kweli zilikuwa 200, kila kizimba 200. Nilipokuja juu huku kizimba, kila kizimba shilingi 500. Kama una vizimba viwili utalipa shilingi 1000.
Mnasemekana kila meza ambayo unafanyia biashara unailipia na kuna tozo.
Nailipia
Ulishakuuliza labda sababu kubwa ya kulipia meza na kuna tozo nyingine ni nini?
500. Kwa hapo sijauliza.
Na kwa nini hujauliza? Kwa sababu ni mfanyabiashara, mfanyabiashara anatafuta pesa ili mradi naye aweze kumanage maisha yake. Wewe kwa nini ukuuliza? Na wakati kuna uongozi nasemekana hapa uongozi unaendesha vizuri tu, na kwa nini mjakana chini na uongozi ili mpate taarifa zaidi?
Sema hata viongozi katika soko letu hili viongozi wamelala sana, kwa sababu hata viongozi ndio wamechangia sisi ambao tupandishwe juu. Umeona? Na chini na viongozi wote wapo chini. Umeona? Viongozi wamechagulia sehemu nzuri kabisa.
Wao wamejichagulia sehemu nzuri kabisa. Ukujua mjataka nyinyi nini kwamba mmepandishwa tu.
Sisi pale badala kugawanya vizimba, wewe unaitwa tu fulani bit fulani namba fulani, ndio unakuja huku unaangalia namba yako ndio ipo hapa, ndio unakaa hapo hapo.
So brother nani?
Blaza Musa.
Brother Musa. Brother Musa bwana, sisi tuna maswali mawili matatu na wewe tutaka tupige story kuhusiana na tozo zinapokwenda hapa kati na vile vile tutaka tujue kuhusiana huko nje mlivyokuwa mnafanya biashara na humu ndani kuna utofauti gani? Kabla tutaka tujue tozo zipoje kwa sasa hivi, kabla wakati mpo nje na sasa hivi.
Tozo kwa sasa hivi tofauti. Sasa hivi tozo ni kubwa tofauti na mwanzo. Sababu mwanzo ilikuwa unalipa kati ya bia 50, 200 na tozo kubwa ilikuwa 300. Sasa hivi tofauti kidogo. Sasa hivi wanataka Shilingi 500, alafu tunalipa kwa mwezi 15,000 kwa kizimba. Kwa duka wanataka 50,000 kwa mwezi na kodi ya taka ni shilingi 10,000, kwa hiyo shilingi 60,000. Na kule duka la zamani ilikuwa ni shilingi 15,000 mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo sasa hivi kodi ziko juu.
Biashara ipoje kwa sasa hivi kipindi ambacho hizo tozo zimepanda?
Biashara sio mtihani. Biashara mtihani.
Biashara mtihani.
Biashara mtihani.
Sasa inakuwaje kwenye swala la tozo hapo? Nyinyi mnafikiria kufanya nini ili muweze kwenda sawa na tozo jinsi inavyokwenda na biashara jinsi inavyokwenda?
Tunachofikiria sasa hivi ndio kutaka